Makamu wa Rais Kalonzo Musyoka kwenye ziara yake katika shirika la Standard Group alikokutana na Paul Melly, afisa mkuu utendaji, wahariri wakuu na wasimamizi wa shirika hilo. Alizungumzia pia swala la uchaguzi mkuu na kusisitiza azma ya viongozi lazima ilenge kudumisha amani. Wabunge wote wanatarajiwa kuhudhuria mkutano hapo kesho jijini Mombasa wa kuimarisha mikakati ya amani huku uchaguzi mkuu ukibisha hodi.
Sasa katiba imeweka mambo haya wazi. Ni lazima viongozi waajibike kutokana na matamshi yao kwamba zote tumeamua kwamba tutaitetea na kuilinda katiba sasa hivi.
Nayo masuala ya miungano ya kisiasa yakimwandama hasa mahusiano yake na G7. Mkutano huu wake na Eugene Wamalwa ukiibua minung'uno mingi. Je, Kalonzo na Wamalwa wanapanga kuunda muungano wao hasa kwa kuwa ikionekana wanaonyesha kisogo ndani ya G7?
Kwa hivyo sioni mabaya kwa sababu najua kwamba mazungumzo na hali ya kufanya urafiki, mimi niko kiongozi aina hiyo ambaye naunganisha wote, nitakuwa pamoja nao, takula pamoja. Kwa hivyo sidhani kama kuna usawa kuingilia swala hili kama lenye kushindikiza mafikira fulani kwa nguvu ya kisiasa.
Na je, anahisi kutengwa na kutafuta miungano mipya ya kisiasa? Ni taswira ambapo kila mtu hajajua jinsi mwenendo utakavyokuwa. Njia hii haijawahi kanyagwa kwa mara ya kwanza, na ndio maana kuna hofu, yani hata hatua yoyote utakayopiga kila mtu anaitizama na kupiga picha aina fulani.
Naam.
Na ujumbe wako ni upi kwa Wakenya?
Nadhani kwamba naona kwamba hii hali ya suspicion, watu kutoaminiana iko juu sana. Nakubali hiyo. Na ni vizuri sasa watu watulie, wajue kwamba bado kuna wakati na watu watafanya realignment kidogo, watu watafanya hiki na kile, all in the best interest ya nchi. Na kwa hivyo mimi sioni kibaya kabisa.
Isabella Kituri, KTN Leo.